Shalom. Bwana Yesu atukuzwe sana ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Ninatumaini unaendelea vizuri kabisa. Siku ya leo nimekuja na mafundisho ya tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye umekuwa ukisumbuka sana juu ya kujua ndoto yako, huu ni muda wako, ni majira yako ya kuelewa tafasiri za ndoto ambazo umekuwa ukiota. Sasa moja ya ndoto ambayo leo nimeileta, tunasema kwamba ni pale ambapo muotaji wa ndoto akaota kwamba akaona anatapika katika usingizi wake, yani ukaona tumbo limevurugika, alafu unatapika. Sasa mimi hapa kuhani ninaongea uhalisia wa maisha ya kiroho kupitia ndoto. Ninapokuwa nasimama hapa, asilimia kubwa ninaleta maisha ya uhalisia wa kiroho. Kama vile ambavyo tunaishi kimwili, tunaishi, tunapika, tunakula, tunatembea, tunaenda kwenye shughuli zetu, tunafanya mambo yetu, vivyo hivyo maisha ya kiroho pia yanaishi katika uhalisia wake, lakini maisha ya kiroho yanakuwa yamebeba mafumbo. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona umekula, manake sio kula, ni neno la kinabii linatafsiri jambo lingine. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona unafua, sio kufua kikawaida, ni neno la kinabii ambalo linakuwa limebeba maana nyingine. Kwa hiyo mimi niko hapa kukupa maelekezo ya kinabii katika ndoto zako ambazo umekuwa ukiziota, na asilimia kubwa Mungu anatumia vitu vya kawaida kwenye ndoto ili mwanadamu asipate shida kuelewa ni kitu gani Mungu ambacho anaongea kwa wakati huo ambao unakuwa umeletewa ndoto. Sasa ukiota ndoto ukiona unatapika kiroho, ni moja ya ndoto nzuri sana. Pale ambapo ukaona unatapika, manake ni kwamba unaonyeshwa kwamba ulimwengu wa roho ni alama ya ufungulivu. Manake Mungu anakuonyesha, anakufungua katika zile changamoto ambazo unapitia. Kama ulikuwa unapitia changamoto za kiafya, basi Mungu anafungua ile changamoto yako ya kiafya. Kama ulikuwa unapitia changamoto ya kikazi, Mungu anafungua ile changamoto yako ya kikazi. Kama ulikuwa unapitia changamoto ya aina yoyote na umekuwa ukimsihi sana Mungu kwamba akusaidie juu hilo ambalo unapitia. Sasa ukiota ndoto ukiona kwamba ulimwengu wa roho umefanikiwa kutapika, ni moja ya ndoto nzuri sana, wala usione kwamba ni ndoto mbaya. Ni ndoto ambayo inakuwa imebeba baraka, ni ndoto ambayo inakuwa imebeba uponyaji. Na kama ulikuwa unaumwa, utakapoamka tu jikague mahali ambapo palikuwa panakuuma, utakuta pamepotea. Utakuta pamepona. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo liletewa ndoto ya namna hiyo, maanake Mungu alikuwa anakuonyesha anafanya operation juu ya mwili wako na anakutakasa na magonjwa yako yote. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona unatoa mavi mdomoni au kitu kichafu. Hasa ishara ya namna hiyo kiroho, pale ambapo ukaona kwenye kinywa chako unatoa mavi, unatoa mavi, mavi yamekujaa mdomoni, au vitu vichafu, mavi ya mifugo, vitu vichafu, mizoga, au nyama iliyooza ukaona ipo mdomoni unakula. Sasa kinabii ndoto ya namna hiyo pale ambapo unaiota, maanake ni kwamba Mungu anakuonyesha kwamba kenye kinywa chako akijatakasika, kinywa chako kinanena maneno machafu. Lakini pia mbali tu na maneno machafu, manake hapo unaonyesha wazi kwamba maisha yako yamejawa na dhambi, unahitaji kuingia kwenye maombi ya toba. Maisha yako yamejawa na dhambi, unahitaji kuingia kwenye maombi ya rehema. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, unahitaji kuishughulikia katika maombi. Usione tu kwamba hii ni ndoto tu imejileta, hii ni ndoto tu bana, nimekula tu leo mavyakula machafu machafu. Sasa kiroho hiyo ndoto ni hali ya kuletewa taarifa ya kuingia kwenye maombi ya matengenezo kati yako wewe na Mungu. Na unapoota ndoto ya namna hiyo, manake Mungu anakupenda, Mungu hahitaji akupoteze, Mungu hahitaji ukae mbali na uwepo wake, Mungu hahitaji uishi maisha hayo ambayo unayaishi, maisha ya dhambi. Ndio maana akakuletea ndoto ya namna hiyo kwamba uingie kwenye maombi ya toba. Utakapoingia kwenye maombi ya toba na maombi ya rehema, hapo ndipo Mungu atakapoenda kuleta majira ya baraka, majira ya ushindi, majira ya wokovu katika maisha yako. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, hamna haja ya kuingia kwenye maombi ya kuvunja, hamna haja ya kuingia kwenye maombi ya kusambaratisha, hamna haja ya kuingia kwenye maombi ya kuharibu. Haja iliyopo hapo ni kuingia kwenye maombi ya kutengeneza, ni kuingia kwenye maombi ya toba, kuungama maovu uliyoyatenda, kuungama Dhambi ambazo unakuwa umezitenda kwa Mola wako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unaua nyoka. Sasa kiroho, ndoto ya namna hii ya kuua nyoka pia ni moja ya ndoto iliyobeba ushindi mkubwa sana. Pale ambapo ukaona umefanikiwa kumuua chatu, umefanikiwa kumuua koboko, umefanikiwa kumuua kobra, umefanikiwa kuua hawa nyoka. Sasa kinabii, ndoto ya namna hiyo kishaota ukiona kwamba umemuua nyoka ni moja ya alama nzuri sana, ni moja ya alama ya ushindi. Maanake hapo unaonyesha kwamba Mungu anakuonyesha yule adui ambaye anakusumbua, yule adui ambaye anakutesa, Mungu anakuonyesha umemuweka katika uweza wa mikono yako na hawezi akafurukuta tena. Lakini pia ni alama ya kumua au kumshinda adui yako ambaye amekuwa akikusumbua, amekuwa akikutesa kwa muda mrefu. Hasa hapo manake Mungu mwenyewe anakuonyesha amekushindania, Mungu mwenyewe anakuonyesha amekutetea. Kwa ni moja ya ishara nzuri sana kiroho, ishara ya baraka, ishara ya ushindi, ishara ya neema kubwa ya Mungu pale ambapo kaota umefanikiwa kumuua nyoka, ni alama nzuri ya ushindi na baraka. Na ukiota tu ndoto hiyo, kama umefanikiwa kumuua nyoka, utaanza kuona mambo yako ambayo yalikuwa hayaendi, utaanza kuona yanaenda. Kama biashara zako zilikuwa hazina wateja, utakapoota ndoto umemuua nyoka, maanake hapo utaanza kuona tu hata wateja wataanza kufurika kwenye biashara zako. Utaanza kuona hata milango yako ya baraka inafunguka sana. Sasa kwa ajili gani inafunguka? Inafunguka kwa sababu umeondoa ule mwiba uliokuwa unakutesa, umeondoa ule mtego adui aliyokuwa ameutega kwako. Na ukishaota ndoto na utaanza tu kuona mambo yako automatic yanafunguka, utaanza kuona baraka na mafanikio vinakujiria na kukupata. Kwa sababu gani? Pale ambapo uliota ndoto uliona umefanikiwa kumua nyoka, ni alama moja nzuri sana, alama iliyobeba baraka, alama iliyobeba mafanikio, alama iliyobeba kustawi na kuenea zaidi na zaidi. Lakini tunasema kwamba ukishaota ndoto ya namna hiyo ni muhimu sana sasa ukaingia kwenye maombi ya, tunasema kwamba maombi ya shukrani. Ukiota ndoto ya namna hiyo unahitaji kuingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekushindia juu ya maadui zako, amekushindia juu ya watesi wako. Lakini pia unahitaji kuingia kwenye maombi ya kuzingisha, ya kuzungusha baraka, kuzungusha ukuta wa moto katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Zekaria, maandiko yanasema Bwana atakuwa ukuta wa moto kukuzunguka pande zote. Ni muhimu sana ukaingia kwenye maombi ya kuzungusha ukuta wa moto kwenye maisha yako, ili adui asipate nafasi ya kuingia tena na kuleta maafa au mabaya katika maisha yako pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Sasa ni muhimu sana ukaingia kwenye maombi ya namna hiyo, na Mungu atakubariki, atakupa neema ya kuongezeka zaidi. Sasa ukiota ndoto nyingine, tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona paka ameingia ndani ya nyumba yako. Sasa ndoto ya namna hii kinabii, ukishaota ukiona paka amefanikiwa kuingia ndani ya nyumba, pengine amepitia dirishani, amepitia mlangoni, amepitia jikoni, amepitia juu ya paa, sasa mahali popote pale, lakini ukaona kwamba nyoka amefanikiwa kuingia, paka amefanikiwa kuingia ndani ya nyumba yako. Sasa kinabii, ndoto ya namna hiyo tunasema kwamba ni ndoto ambayo unajuzwa kwamba kuna wachawi walioingia ndani ya nyumba yako. Ni muhimu sana utakapoota hiyo ndoto ukaanza kuingia kupambana na nguvu za giza ambazo zimevamia nyumba yako. Sasa kinabii, tunapoongelea habari ya nyumba tunaongelea habari ya familia. Tunapoongelea habari ya nyumba tunaongelea habari ya ukoo. Tunapoongelea habari ya nyumba tunaongelea habari ya familia, baina ya mke na mume, baina ya familia baba na mama na watoto. Sasa ukishaota tu hiyo ndoto, manake jua kabisa kwamba kuna mkorogaji ameingia, anataka ikoroge hiyo ndoa, anataka ikoroge. Na tangu hapo utakapoota hiyo ndoto usipoifanyia kazi, utaanza kuona kwamba ndani ya nyumba yako kumeanza kuibuka vita, vita vya maneno, kudharauliana, kutokuheshimiana, kuchukiana, kutokupendana, mapenzi yanakufa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo uliletewa ndoto kwamba paka ameingia ndani ya nyumba yako na ulipodharau, maanake hapo ni Mungu mwenyewe akawa anakuonyesha kwamba kwa kuwa umedharau ndipo mabaya yataanza kutokea. Na huwa ninaongea kwa asilimia kubwa kwamba kuna ndoto zingine ukishaziota, hata kama ulikuwa unaenda kufanya kazi ambayo Itakuingizia milioni 100, ni muhimu sana, bora ukaiacha. Iache kwanza, tengeneza mambo ya nyumbani mwako kabla hajaharibika, kwa sababu itakufaidia nini utakapopata hizo fedha alafu familia yako ikawa imeharibika, afya yako ikawa imeharibika, au zile fedha ulizozipata ukakuta unaingia gharama mara tatu mara nne ili kuweza kujiweka sawa. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona paka amefanikiwa kuingia ndani ya nyumba yako, ni moja ya alama mbaya sana ambayo haijabeba baraka wala haijabeba mafanikio. Ni alama kwamba adui amefanikiwa kuingia ndani ya nyumba yako. Sasa moja ya maombi ambayo unahitaji kuingia nayo kuyaomba, ukiweza kufunga funga, lakini maombi makuu ambayo utaomba, ingia kwenye maombi ya kutakasa nyumba yako, ingia kwenye maombi ya kutakasa, kufagia, kwa sababu kila dhambi inapoingia manake kuna mlango umefanikiwa. Kila adui ambapo anaingia manake kuna adui, kuna mlango ambao unakuwa umefanikiwa kuwa wazi, ndipo ambapo adui akafanikiwa kuleta mabaya au mashambulizi. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maombi yako ukaingia kwenye maombi ya utakaso. Ukishaingia kwenye maombi ya utakaso, utahitaji kuingia tena kwenye maombi ya kutakasa nafsi yako, roho yako, familia yako, malango yako, lakini pia sasa kuanza kuondoa zile roho ambazo zimepandikizwa katika familia yako, zile roho ambazo zimeletwa katika familia yako. Ni muhimu sana sasa ukaingia kwenye maombi ya kuzikataa hizo roho, ya kuzisambaratisha hizo roho, ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi na ya wokovu katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unakimbizwa na paka, sasa ishara ya namna hii ni alama ya kushambuliwa na wachawi. Ukiota ndoto ukiona paka na kukimbiza na ukawa unamkimbia, manake hapo unaonyesha wazi kwamba kuna wachawi ambao wanakushambulia, kuna wachawi ambao wapo karibu yako na wanakushambulia, wanataka wakunase, wanase hatua zako, wanase maisha yako, wanase nafsi yako, ili uwe mateka wao. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba unakimbizwa na paka, uhitaji kudharau ndoto hiyo, uhitaji kuipuuza ndoto hiyo, unahitaji kusimama nayo katika maombi ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi katika maisha yako. Na ni muhimu sana pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii, maombi ambayo utayaomba, hakikisha unaingia kwenye maombi ya kushambulia. Unashambulia ngome za maadui, unashambulia ngome za wachawi, unashambulia ngome za waganga, unashambulia ngome za mapepo na majini, ili kuweza kuzinyamazisha mamlaka zote za kichawi au mamlaka zote za kishetani katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapoiota ipo katika mifumo hiyo unapokuwa unaishughulikia katika maombi. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona unang'atwa na paka mikono. Sasa ndoto ya namna hiyo ukiona paka anakung'ata mikono, tunasema ni alama ya uchawi katika uchumi wako. Ukiona paka amefanikiwa kukuparua mikono au amefanikiwa kukung'ata mikono, sasa ndoto ya namna hii ukishaiota, maanake hapo unajuza wazi kwamba ni roho ambayo imeingia kukushambulia sana sana eneo la uchumi. Ukiona mikono yako imejeruhiwa na paka, paka amekung'ata, paka amekujeruhi kwa kukuparua. Hasa kinabii, ndoto ya namna hii maanake unaonyesha wazi kwamba ni roho ambayo imetumwa kwako au imepandikizwa kwako ya kushambulia uchumi. Na wengi waliota ndoto ya namna hii wakaanza kuona biashara zao haziendi sawa, wakaanza kuona maisha yao hayaendi sawa, wakaanza kuona kwamba tunasema kwamba hata fedha zikawa hazikai tena katika mikono yao, hata baraka zikawa hazipo tena katika mikono yao. Shida ni nini? Shida ni pale ambapo waliletewa ndoto za namna hii wakajikuta wamezidharau, na walipozidharau ndoto za namna hii matokeo mabaya yakaanza kutokea. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaota ndoto za namna hii, ingia kwenye maombi za kukataa kila roho ambayo inakuwa imetumwa kushambulia eneo la uchumi wako, kushambulia eneo la kipato chako, kushambulia eneo la mali zako. Nakwambia kitu cha kweli, watu walipoota ndoto namna hii kwamba ameng'atwa na paka kwenye mikono, ameparuliwa na paka kwenye mikono, akajikuta tu kwamba hakuna fedha ambazo zinakaa kwenye mikono, na hata kama zinakaa hazidumu. Yani ikishaingia leo hela, yani yeye akishapata 100,000, 500,000, yani ndani ya Siku moja sio ajabu hiyo pesa ikapukutika yote au ndani ya siku 3. Unajiuliza hela zinaenda wapi? Kumbe ni uliletewa ndoto ya namna hiyo kwamba kuna roho ya uharibifu imetumwa kuharibu uchumi wako, maendeleo yako, maongezeko yako na mafanikio yako. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo ni muhimu sana ukaishughulikia katika maombi ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi katika maisha yako. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii usizidharau, usizipuuze. Niliyokuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Usisahau kusubscribe, lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo na Mungu atakubariki. Lakini ukiingia ndani ya akaunti yetu hii utakutana na namba zetu za WhatsApp hapo, utagusa tu hiyo link itakupeleka WhatsApp ili uweze kuwasiliana nasi tuweze kukusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.